Kuna kitu kimetukera, kimetufika hapa, si ndio babe?
Yeah.
Itabidi tu tuwajibu, tujirelease pia. Nyinyi msianze kuulizana, oh, kuliendaje, kukakuaje. No,
The Happy Family.
anything that tunaenda kuongelea, tafadhali msitake it negative, ichukulie positive. Dunia inakuanga hivyo, vitu tokee hivyo, mambo hukua hivyo, na vitu zikihappen we accept na tuna move on.
Wela, wela, wela. Welcome back to Kemmy and Manu YouTube channel.
If you're new, please, na kama wewe ni returning subscriber, guys, thank you for always coming back.
Subscribe. Thank you for always coming back.
We love you so much. We appreciate. Tunashukuru sana guys for your support. Mna like, mna comment, mna share, mna subscribe. Mubarikiwe kabisa. So before tuendelee, wa subscribe, si ndio babe?
Yes. Karibuni sana, msubscribe.
Tunaelekea.
Welcome the home of laughter, the home of vichekesho. Na kadhalika.
So vile, yeah.
So guys, kitu moja nataka kuwaomba. Only subscription, only liking, only comment, anything. Hata unaweza niambia Manu umevaa nini matambara leo. Uncheki. Una comment anything.
Guys, tunaomba tafadhali subscribe, tufike 5K subscribers.
Tafadhali.
Haikukosti kitu. Hiyo support ni muhimu sana kabisa. Subscribe, subscribe, subscribe. So on today's video, kuna kitu kimetukera, kimetufika hapa, si ndio babe?
Yeah.
Kuna kitu tunaulizwa maswali mingi. We have a lot of questions in our WhatsApp, in comment section, in our group, because tuko na group yetu ya WhatsApp. Kama hujaingia kwa hiyo group, una miss vitu mingi. So tuko na maswali mingi ambayo tumeona imefika mahali itabidi tuwajibu. Ama ni aje babe?
Yeah.
Itabidi tu tuwajibu, tujirelease pia. Nyinyi msianze kuulizana, oh, kuliendaje, kukakuaje. No. So tukienda straight to the point, yeah.
On today's video, we are talking about our beloved family, the Happy family. We have been missing together. Tumekuwa hatuko pamoja in one and two reasons, which you're going to explain here right away.
But we are being real. We want to be real today.
Yeah.
Either tutawaleta on camera or either anything that tunaenda kuongelea, tafadhali msitake it negative, ichukulie positive. Dunia inakuanga hivyo, vitu tokee hivyo, mambo hukua hivyo, na vitu zikihappen we accept na tuna move on. So as you know, our friends, our brother, our sister wenye mmetuzoea nao sana, which is Ramsey and Browlyne, something happened and that's why hatujakuwa pamoja. But sio kupenda kwetu. Ikisha happen, ina happen. Hatuwezi fanya, hatuwezi change the situation. Kitu tunakubaliana nayo na tunasonga mbele. Imekuwa muda mrefu hatujakuwa pamoja na umetuuliza maswali, kwani tuli break up, kwani tuliachana ama kulienda aje? So on today tunataka tuwajibu what happened guys. So wakikumbuka vizuri, nilikuwa na ball na Browlyne pia alikuwa na ball.
Yeah.
So as you know guys, kuna challenges, kuna differences ya watu wakiwa na mimba. Na ile time tukiwa pamoja, tukishoot pamoja nini day per day, ni tulikuwa tunaishi karibu karibu. But ikafika time wakahama.
Unaona?
Walitaka nyumba ingine.
So ku reach out ikakuwa more tricky. Then
Reach out ilikuwa inapatikana, but kukutana
we are seeing about the coming on camera now. Ile ya kupatikana huko tukifanya 1 2 3 na iko. Kwa sasa hiyo time sasa ya kushoot ni ikukua.
hatuna juu lezi.
Unaona?
Unaona, mimi niliingia labor few months, Browlyne akaingia labor pia akajifungua, of which tulijifungua salama.
Unaelewa hii maneno ya
So from there kuna kulea, kuna uzazi, kuna kujipea. Unajua mwanamke akishajifungua, we are given 6 months yenye urudishe memory, urudishe nguvu zako. Ni 6 months ikiwa ni vizuri, of which sasa ijarudi kabisa, but at least 6 months inakuwa somehow enough. So hatungekutana.
Kukutana hatunge shoot hiyo time. Tuko na watoto wadogo, tuko na time ya kucare on our kids. We don't have time ya ku till tumepeana time till sasa kila mtu apate nguvu. You see? So hiyo period yenye hatujakuwa pamoja kushoot kwa camera, no, don't worry, hatuja break up. Tuna break up kwa nini? Mbona tu break up?
Yeah.
Si ni watu wakubwa. We love each other. Mbona tu break up? So we never break up. We never completely, we never. We are coming clear. Wacha kuulizana maswali kuliendaje? Hapana, hatuku break. So wacha tuwape majibu bila kujiexplain sana. So majibu yetu ndio haya. Karibuni sana.
Okay.
Nilikuwa nimekumiss mama.
Habari.
Nzuri.
Uko salama?
Iko salama.
Salama ndugu kwa Kristo Yesu.
Nimekumiss.
Kwa Kristo Yesu.
Mimi niko poa.
Ukaje? Hey,
Guys, our brother is here, our sister is here.
how do you see them looking so stunning? Hakuna mama hapa, ni wazazi tu.
Niwaambie kitu. Acha mimi niwaambie kitu, acha mimi niwaambie kitu.
Karibuni by the way.
Tulikosananga tukapigana. Kwanza mimi nakumbuka nilipigana na Manu. Nikamwangusha kwa nyasi.
Mangumi akapelekwa polisi.
Wewe ndio ulipigwa ama ulipigana?
Mimi ndo nilimpiga, nikamwangusha kwa matope.
Guys, who can
Nakumbuka siku mvua ilikuwa imenyesha.
nani atapatia mingine manoni?
Wasiwadanganyike. Wasiwadanganye. Hizo vitu zingine zenye wameongea zote ni za uongo.
Anyway guys, we are here to answer you na hii ndio jibu. We never break up.
We are here now.
Hawakupigana. Karibuni sana. We miss you so much.
We miss you too.
Tumewamiss. Hata sisi tumemiss kukua kwa channel yenyu.
Sisi
We minike.
Do you love us together?
Malave moja.
Yani how do you see, how do you
Mnapenda tukiwa pamoja?
Lakini ni wengi wameuliza,
Mnaonaje?
kila
mbona nyinyi hamuonekani na kina Kemmy nini?
Mmeulizwa pia.
Comment zimekuwa mingi bwana. Sasa I think leo wameshiba, wametosheka.
Yeah, si tuko pamoja.
Ona tuko hapa.
Uzazi.
We are here again now. Our dear girls. They are here. Wametoka kwa Reba.
Ndio hao hapa saa hizi.
Saa hii hata tulisahau uchungu, tunataka kuzaa tena.
Yaani tuliwavunjanga miguu.
Kanungo.
uwe na nani?
Lakini unajua sisi ni
Uwe na nani unataka kuzaa?
Hebu tuwaulize swali, tuwaulize swali.
marafiki.
Kanungo imeisha.
Nini?
See, relax bwana. I'm explaining to these viewers.
Mbona mtaka kutupatia nini kidogo?
Haya, okay.
The Kanungo nini?
Sasa mna explain kama nyinyi ndio mlizaa.
The Kanungo duration imeisha.
Yeah, walizaa, wacha wa explain.
Nyinyi ndio mliingia leo.
Nani aliwapea?
Ah, ah, si ni nyinyi mlikuwa kwa hiyo kanungu. Explain nini?
Okay.
Tutawapea hiyo time ya kuexplain.
Lakini tuliwasugua migongo.
Aya.
Okay, they are here now. They want to make you smile, make you naona zile ma pranks zirudi. Zile ma
Saizi mtu akikaa tu hivi hivi huko rada unanaswa.
Naanguka nayo.
Sai ama mko ready?
Naona huyu juzi juzi amelia, sasa hata ni kionjo.
Lakini wewe alikuprank wewe ukaanza kuomba shindwe.
Hebu mtuambie by the way. Alikuwa niliombewa na after camera nilijamiwa.
Alijam.
Ati nilimwamsha usiku na makelele.
Lakini
Wakati mimi anani prank na sijam.
Guys, that is not a prank. It will never be repeated again.
So nakwanga hivyo. Unaona niliprank huyu alafu anajamu.
lakini unajua acha nikwambie kitu kimoja, acha nikwambie like mkitaka kufanyia mtu prank, angalieni kwanza mtu ako kwa condition gani.
Ni nini ya kujam iko hapo? Hey babe, surely. Do you see mtu ako condition gani?
Condition gani nini? Kwani sisi tunakuanga condition gani?
Like wewe ukiprank unaangalianga mtu ako kwa condition
What are you talking about?
Zi, unaona like mimi naweza kuwa like sitaki hizo mambo ya prank maybe kichwa.
gani?
Okay, so si ndio tunataka.
Unajua mimi ni mwanaume. No, mimi ni mwanaume nafikiria a lot.
Aha.
Na mimi ni mwanamke na mimi sitaki prank kabisa.
So sisi wenye tunafikiria venye mtoto ataamka saa ngapi, venye tunafua manguo, venye tuna.
Manguo, how do
What are you talking about?
Venye tunakimbia kitchen mbio mbio kupika,
manguo enter this story?
Yeah, hiyo kwani tunafikiria pia sisi.
alafu nyinyi mna prank alafu
Please give us the direction.
Taki hiyo story.
Hataki.
Prank ziendelee ama tulete another content?
ziishe.
Prank ni ziishe.
Tuanze content zingine.
Ziishe, si
Mimi
Prank ziishe.
ndio?
nimechoka na plan.
Unajua kwa sababu gani naambia prank ziishe? Nyinyi mko na hao wako na tabia mbaya.
Gani?
Gani?
Sisi hatuwa prank. Basi sisi hatuwa prankingi.
Unafanyanga nini?
No, hii inakuwa kujoke na nyinyi.
Okay.
Si pia tuna joke.
Nyinyi mnajoke aje? No, like
Kwani hamjui joke?
Sasa yako ilikuwa prank. Ngoja kwanza muulize hizo vitu alitoa wapi.
Imagine by the way hizo vitu ulitoa hapo na nani alikwambia uvae upake pake hizo vitu.
Leave me alone.
Next time ulete mganga.
Wacha. Hey, wacha tu.
Guys, anyway, they are here, they are the family.
Si mmeongea hata si tuongee. Ai, mmeongea sana.
Oh, okay.
Mom, Nini nakupeleka aje?
Sasa ngoja.
Parenthood inakupeleka aje?
Okay, nani wenye wako head of the house? Sasa si nafaa tuwapatie okay.
Parenthood inakupeleka aje?
Sasa si ungoje tuongee lakini.
Aina tujawapea okay.
Mtoto ako poa?
Acha tu waongee.
Ako poa kabisa. Parenthood inakupeleka aje by the way?
Si mbaya, si rahisi.
We struggle, we move, we rebuke the spirit of kuchoka.
Iko tu hapo. Like we struggle, tunaanguka, tunaamuka, but we move regardless.
Na maisha inaendelea. Yeah, so long as God is with us and we know that, we are so happy.
Unaitwa Mrenda.
So,
Sasa si hatujaongea.
Lakini nini nawasumbua lakini? Mnawashwa tu. Mnachunwa chunwa kwani?
Ngoja, ngojeni.
Guys.
Nyinyi mnaongeleshana ama mnaongeleza the viewer?
Si tunaongelesha.
Nyinyi mnasikia mnasema ati pale tu ninakupeleka.
mnajua kweli tuko tunashoot ama mnafanya jokes gani?
Tunajua tuna shoot lakini no,
Hawa watu wamekuja hapa kuleta jokes. Hii ndio mlikuwa mna miss.
Like wanakaa ni kama wanachunwa chunwa hivi.
we are happy lakini sasa mbona mnajiongelesha?
Ai, serious.
Si mmekuwa mkiongea hapa tunawaangalia.
Lakini sisi tulikuwa tunaongea tulikuwa tumeface camera ama mfans ni aje?
The camera.
Kwani sisi tumefanya aje?
Si tulikuwa tumewaface.
Nikiuliza siwezi uliza aje how is parenthood taking you? Lazima nimwangalie so that yeye ndio kinini Kiswahili tunahitaji?
Jo ananiuliza mimi.
Kitinda mimba.
Kiswahili tunasema wewe ni nini sasa?
Jesus.
Hivyo.
Kiulizo.
Lazima tunge nini? Huyu ndio kitenzi kilichomo.
Kitezi kiulizi
Ati kitenzi kilichomo. There is nothing that in Swahili. I'm a teacher in Swahili.
Guys, if this is what you've been missing, this
Ati I'm a teacher in Swahili. Ati I'm a teacher in Swahili.
Alafu mkumbuke teacher in Kiswahili mwenyewe amesema na Kizungu. Sasa sijui hiyo teacher in Kiswahili inakuja aje in English.
But nyinyi watu.
Okay.
anyway, thank you for being here.
Yeah.
Tunafurahia sana having you back. It's been a long hatujakuwa pamoja na tunashukuru sana that you are great and we are great.
Yeah.
People are missing us, our fans are missing us, and hope kitu mambo itakuwa vula, si ndio?
Seeing us
Kabisa.
Yeah.
again together is a privilege to you and to us.
Yeah.
Kabisa.
Why? In this all these 6 months plus that have gone, many things have happened.
More than yeah.
Eh? Tumekuwa na up and downs pale, mapanga
Na paka alafu imagine that alafu imagine that saizi we are parents.
yani makukimbizwa pale hivi, matear gas. Now you're here.
We are not boy boys and girl girls.
Imagine. We are not going to Surura.
So sisi saizi ni familia.
We are indoors.
Saizi sasa unavyo tuko hivi, we are a family now.
We are 6 as per now.
Yeah. We are 6.
Yeah.
So tafadhali msiniite Ramsey.
Mwite baba Rohana.
Mniite Baba Rohan.
Na wewe?
Na simwite Manu.
I'm Baba Daktari.
Oja.
Zawa, yeah, gift zawadi.
Ati daktari.
Ngoja.
Tena ameiweka daktari.
Daktari aje, ngoja. Daktari aje.
Mtoto ni daktari. We dedicate that unto God is from our mouth.
Oh, mama. Baba daktari.
You know what?
Oh, mshampa nini?
As per my
Tunampa
Oh.
Ati
nickname.
mind, when I was growing up,
daktari.
We wanted to be
when I was being asked by my parents or teachers, what do you want to be?
teachers as usual. Nataka kuwa
Doctor. Eh?
lakini shetani akachukua.
No, not Satani. What happened is this.
Ulikataa kusoma.
I'm not going to talk it here, but I'm Baba Daktari.
Tafadhali mumwite baba daktari. Baba doctor.
And I will make sure.
Na situombe hiyo kitu ifaulu. Amen.
Amen.
I will, if God tells to come, lazima akuwe daktari.
Amen.
Amen.
Sasa Mungu, mimi nakwambia mimi wangu ni pilot.
Amen.
Amen.
From your mouth to God
Tuseme amen.
Amen.
is.
Tena amen.
Amen.
So ni sauti ya
Amen.
Eurosurgeon.
from your mouth to God is
Mouth. Oh, ears.
ears.
Nilikuwa nimesahau hapo, mnisamehe.
Jamani, sasa Muislamu anataka kusema tena.
Ati sisi ni wapendwa.
Yesu ni nani?
Na soprano zenye ndani.
Si tutajiita aje?
Yesu ni nani?
Wao wanajiita Dominion.
Ngoja, we are singing.
The Musicians Family siku
Yesu ni
Ngoja, tuanze.
zote.
muweza.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Jesus.
Ramsey, tunaanza. Yesu ni nani? Jabu.
Ngoja tunasema.
Mwenye analidi mwenyewe wimbo hakuna, anasema tu.
Ngoja. Nimefika hapa.
Sisi tunajibu.
Ngoja.
Ati
Nyinyi ndio mnasema Yesu ni nani?
Na sita.
Jama. Yesu wa maisha.
Yamo.
Haya, anzeni basi, semeni.
Aya.
Yesu ni nani?
Twende.
Jama.
You start. Yesu ni nani?
Hiyo sauti hapana, ngoja.
Haya.
Okay, tuimbe ile yetu. Yesu ni nani?
Bado kidogo.
Yesu ni nani?
Yesu ni nani?
Basi tunajibu
Wangu wa maisha.
Haya, twende.
Aya.
Anzeni.
Yesu ni nani?
Wangu wa maisha.
Wangu wa maisha.
Oh, Yesu ni nani?
Wangu wa maisha.
Hey, oh.
Lakini najua pia wewe umecheka.
Hii ndio mlikuwa mna miss.
Najua pia yeye amecheka. Sio bado anaendelea kucheka. Basi tosha, tosha, tosha.
So, I think hii video tumewajibu.
Yeah.
Everything is clear
Washaridhika.
Guys, we are back with no prank, but we are planning for it.
that.
Eh? Wait for it.
So guys, just stay tuned. Sasa ni vitu hot hot.
Yeah, vitu.
Hot like hito.
Yeah.
Minute by minute. Eh?
Tafadhali guys, kitu msisahau to subscribe.
Yeah, make sure guys you subscribe.
To subscribe and we're gonna give you the best.
Guys, so just subscribe bwana.
Yeah. Comment hapo mtuambie tunataka video fulani, we'll do it for you guys.
Sasa mkitaka mtuambie tuende museum, tuende Nakuru, tuende Kilimanjaro, tuende tufanye nini?
Tuende, even we are planning to go, where is that?
So mtuambie.
Inaitwa Kitengela.
We are planning to go for a picnic.
Popote uliko, hata kwa miguuni tayari.
No, for a picnic since tujifungue hatujaitoka. So we are planning,
Make sure.
Tuende wapi?
For
Be ready for that.
we'll find a place.
what?
Vita find a president tutawaambia, si ndio?
Okay, we'll tell you the price.
Yeah.
So guys, mimi nashukuru by the way.
Very soon actually.
Nairobi is very big, huge, with many places.
Sitakuwa soon.
So you go where you afford.
Yeah, sure.
Yeah, actually.
And you go where you know you will not be very squeezed in terms
Yeah.
Yeah, we want money, obvious.
of
Exactly.
Till the time we'll
Unajua
Exactly.
go somewhere without even saying ama watatuchukulia pesa mob ama, because we'll have money, we know God will do for us.
Yeah.
So guys, please, thank you for being here with us. Tune in for more. We are coming, guys.
more content.
Anything that you want, anything that you want, just comment. And hii video ya leo, mtupe comment section hapo. Are you happy seeing us together back again? Are you happy seeing this family together? We are six. We were four and now we are six. So
Kwanza tupige makofi kwa hiyo. Tuko 1, 2, 3, 4, 5, 6.
ni God.
What?
Yani Mungu ni mwema by the way. Before we close this video, imagine tumeingia leba tukarudi salama na watoto.
Very impressive.
That is God. Na tunatumai mlituombea.
There's a blessing and favor.
So guys, hii video wacha ishie hapa. Thank you for tuning in. Till next time. Bye.
Bye.
Tunawapenda sana.
tuseme amen.
Amen.